Msanii mkongwe wa vichekesho hapa nchini Martin Lukanga almaarufu kama Tin White amewashangaa wanaomsema mdogo wake Richard Martin ambaye ni msanii wa Bongo Flava kuwa amefuria. Kauli hiyo ya Tin White imekuja ikiwa ni siku chache baada ya picha kusambaa mitandaoni zikimwonyesha msanii huyo nguli akifanya show ya Chaka tu Chaka vijijini huko, maneno yakiibuka kuwa star huyo aliyewahi kufanya kazi na lebo kubwa hapa nchini ya WCB Wasafi amefuria na hana lolote tena kwenye game la Bongo Flava. Wanaomsema Rich Mavoko watakuwa hawana akili kwa sababu kuna baba zao wanauza vitumbua, sigara, karanga na hawapo vizuri. Ile karanga anayouza anafanya ili apate chochote kitu. Rich Mavoko alichokifanya ni kitu kikubwa kuonyesha kwamba anatakiwa afanye vile. Yupo mjini miezi labda miwili, hakuna show. Sisi tukaja na wazo la Chaka tu Chaka. Mwanzoni alikuwa haielewi, lakini alipokuja kuelewa akasema hata kama kuna show 100 nazitaka. Ukifika kule kuna watu mpaka 15,000 wote wanaingia kwenye hiyo stage iliyozungushiwa kamba kuja kumwangalia Rich Mavoko na anapata maokoto yake. Hapa da inaweza kuandaliwa show wasifike hata watu 500, lakini kule kuna mashabiki wengi. Kwa nini ukatae kwenda? Ninachomshauri sasa hivi Rich Mavoko aachie mangoma makali ili aweze kuwafikia vizuri zaidi. Yale mangoma ya Kiingereza abalance kidogo ili ngoma zake zifike mpaka huko Chaka tu Chaka, watu wanamkubali kinoma vijijini. Akipata nafasi ya kuitwa Wasafi Festival akae chini azungumze nao, kwa sababu sidhani kama kuna mtu hataki pesa. Wakikubaliana fresh akapige pesa. Ameweza kusema haya yote ni kaka yake na Rich Mavoko ambaye anaitwa Tin White, ni mchekeshaji wa vichekesho wa muda mrefu kwenye game la vichekesho. Hii ni E Bongo. Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda nao sawa. I'm out.